Watu walio na mali leo ni watu walioteseka. Unapoona mtu iko na gari yake au anavala mzuri, usiwaze alilogota. Kuna muda fulani alivala kaptula na anasufiri. Mimi nakumbuka sana tulikuwa vijana, tulikuwa naenda panga mshamba, unajua sisi tuko watu wa kule Maluberi. Sasa tunapanga mshamba, tunatoka mikono ilishakuwa saa vidonda. Tunasema sasa tutakuwa nasalimia bamusika namna gani? Na tunabadanganyaka tuse tulienda Goma. Tuse sasa unatoka mshamba unasema nilikuwa Goma. Sasa unasema sasa mimi mwenyewe nilikuwa Goma. Sasa ndapana mkono. Yenye na yala vidonda maba alio hivi atasadiki. Tunashirita na sababu tutashita vena kata. Lakini sie tulifanya yale kusema tusidharaulike ma tufanye kazi. Kweli tunalima na tunakumalisha, lakini basi tuvumbule wasichana kwamba tunaishi maisha ya kulima. Wengine banashindwa kushinda kubalabala sawa hapa, akipata kazi ya kimaso anasema wamsika bataniona basi kama ni vile omwana aje. Anashindwa kufanya kazi ya chini, wakeniona watanishangalia. Lakini elewa ya kwamba visio ya mtu mwenye atakuwa na kitu ni mwenye hachaguake kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pesa Mungu alipozitengeneza alizifanya sura moja, za kuvidula wese, za kuuzisha miwa, za kupokea kuguvernora, za kupokea kuwalimu, zote ni moya, zote zinafanana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati tunaishi katika maisha ya Ukristo sawa vijana, tusicheze na muda. Na muda wetu uko na nafasi tu moya tu, ni de 0 à 30. Ukicheza mwale usingoe vitu. Mnanifuata? Ukicheza mu de 0 à 30, kusema utafaulu de 31 à 50, na umefanya hivi. Ile wakati mnanyangulaka bebe, ndiona kule yulu niko najenga kwa nyumba, mtu alishatengeneza imbegeti ya kabambi kwa hii. Mbegeti yenyewe ya kabambi kwa hii, anasukuma huyu mumote na huyu mumote, anatia beto ya kuyala. Kila magharibi alishatia saa kitanda, anapaka hii. Sasa niko pale, mimi nafanyisha kazi pale ya kuchimbulisha force. Naye kile kibora kiko pale mparcel. Kila magharibi niko kule, mimi namkutaka. Mimi nasema SK kifua hakitaoza mwa hivi na hakuna chinyale pati. Ni kwamba unacheza na muda wako bure na kale kanguvu unakaharibishia bure pale. Juu hautafaulu na hautapataka na safra. Haleluya. Kifua kitaluma kweli na huku kutavimba, lakini siwezi badanganya. Hata kifua kivimbe, biceps vivimbe, kama unashindwa kuleta samaki ya nyumbani watakukimbizaka. Mwanamke atakutokaka anasema uko zero. Kifua cha kabambi lakini chenye hakipatake mboga, chenye hakipatake nguo, chenye hakipatake hata lipapa, ni lufua fua mwa vitu lwa kuvibre hivi tu, ila haina maana. Omwa utembee pole pole, mena unajua nguvu zako zinaishiaka wapi. Haleluya. Ndio maana mahali ambako tumesoma kunasema usitembee na walevi na usikule nyama sawa mulafi, kwa maana wale watu wataingia katika umaskini ya kushangaza mpaka wavale na nguo za kupasuka pasuka.